إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. عباد الله، الله سبحانه وتعالى aweka wazi katika kitabu chake na kuwaambia waja wake, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ni dini ya Uislamu. Kwa hivyo yoyote atakayefuata dini isiyokuwa dini ya Uislamu, basi bila shaka atakuwa yuko katika upotofu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na yoyote atakayefuata dini isiyokuwa dini ya Uislamu, akafuata mila isiyokuwa mila ya Uislamu, basi ajue kuwa haitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala dini kama hiyo, na kesho akhira atakuwa katika wale waliokula hasara. Ibadallah, ni neema kubwa sana atakikana Muislamu kila wakati aikumbuke kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha kumchagua yeye baina ya wengi katika watu kuwa Muislamu. Falhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah. Ibadallah, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliweka wazi zaidi hilo, asema, na apa na yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, hatasikia kuhusu mimi Myahudi yoyote wala Mnasara yoyote, kisha akafikiwa na mauti bila ya kuniamini, baada ya kuwa ashafikiwa na habari kuhusu mimi, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni, waliyadhu billah. Ibadallah, neema ya Uislamu ni neema adhimu. Atakikana Muislamu ataazzaz na kuhisi utukufu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia kuwa Muislamu, na izza yote iko katika Waislamu kushikamana na dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Izza yote ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na waumini waliomfuata, lakini wanafiki hilo hawalijui wala hawalielewi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akachukua ahadi Kuwa wafuasi wa hii dini mwisho wa kwisha ndio watakaokuwa washindi. Qala jalla wa ala, wa inna jundana lahumul ghalibun, na hakika jeshi letu ndilo litakalokuwa shindi. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, nahnu qaumun a'azzana Allah bil-Islam. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu akizungumza uhakika wa hili jambo wasema, nahnu qaumun, sisi ni watu, a'azzana Allah bilislam, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa izza kupitia Uislamu. Fa idha ibtaghaina al'izzata min ghairihi adallana Allah, tukiutafuta utukufu kupitia usiokuwa Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atatudhalilisha. Na hii ndiyo hali tunayoiona leo, watu wakatafuta izza kwa usiokuwa Uislamu, ikawa ni sababu ya kudhalilika katika huu ulimwengu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa izza Muislamu kwa hii dini aliyoiteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lakini wapo wale ambao wamemili katika kujifananisha na kuelekea kwa wasiokuwa Waislamu, min al-kuffar al-yahud wan-nasara wa ghairihim, wakauacha Uislamu wao wakajifananisha na wasiokuwa sisi. Ibadallah, hii hali yenye kuhuzunisha na kusikitisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitabiri, lakini katika hali ya kututahadharisha sisi tusije tukawa katika hao. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر ذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قال الصحابة: يا رسول الله، اليهود والنصارى. قال: فمن؟ رواه البخاري ومسلم. عباد الله، Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa habari ya jambo ambalo litatokea la mahala, lakini katika hali ya kutupa habari hii atutahadharisha sisi umma wake kutokamana na kuingia katika janga hili. Yasema, latattabi'unna sanana man kana qablakum, mutafuata mienendo ya wale waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin dhira'an bidhira'in, shiburi kwa shiburi, dhiraa kwa dhiraa, bimaana mtawafuata katika kila walilokuja nalo, hata lau kama wataingia katika tundu la burukenge na wao waona kuwa hapa kuna madhara, naenda kuumwa mimi na burukenge, la dakhaltumu, iwe tundu itakuwa ndogo kiasi gani, mutaingia katika hiyo tundu kuwafuata. Kwa wako baadhi ya watu ambao wataingia katika mtego kama huu, waliyadhu billah. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wawakusudia nani? Alyahudu wan nasara. Qala faman, nani wengine ikiwa si mayahudi na manasara? Ibadallah, siku zote muiga ni dhaifu kuliko muigwa, na ahisi katika nafsi yake kuwa yeye ni dhaifu kuliko yeye, na ndiyo maana akamuiga. Na wewe jaribu chochote alichokifanya yule atakayekifanya kikakufurahisha wewe, Ukakifanya kama alivyokifanya yeye, utahisi ndani ya nafsi yako udhaifu juu yake, wahisi kuwa uko chini ya yule unayemuiga. Na hivi ndivyo ilivyo ibadallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonya kwa sababu jambo hili litawapokonyeni nyinyi izza mliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mbele yetu kuna sikukuu nyingi sana ambazo ndani yake zimejaa kufur na shirk. Mfano wake ni sikukuu atakayosherehekea manasara ya Christmas. Maal asaf, utapata baadhi ya Waislamu siku kama hizi wakisherehekea, bali wakitoa na pongezi katika hilo. Ibadallah, washerehekea watu wanaodai kuzaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, washerehekea watu wanaodai kuzaliwa kwa mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah subhanahu wa ta'ala akitaja viumbe vyake adhimu vikubwa kuliko sisi na namna vinavyohisi wakati anaponasibishiwa mtoto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Takadu as-samawati yatafattarna minhu وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. Mbingu zataka kuchanika chanika na ardhi kupasuka na majabali kuwa mchanga kwa sababu ya watu kudai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtoto. Liweke mbele ya macho yako hili, viumbe hivi adhimu haviridhii hili jambo kunasibishwa kwa Allah. Vipi mimi na wewe? Ibadallah, wallahi vile utakavyojikaribisha kwa Mayahudi na Manasara hawawezi kukuridhia mpaka uifuate mila yao. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Ibadallah, siku ile ukiuacha Uislamu ukafuata mila yao, basi hapo ndio watakapokuridhia. Walhamdulillahi rabbil alamin.